Allahu nuru samawati wal ard. Hii aya ukitazama kibalagha, ukaitazama kisarfa, ukaitazama kinahau, ukiitazama kimantiq, ukaitazama kiusul, yani namna utavyoitazama hii aya utaona inakupa raha tu namna ilivyo, na jinsi ambavyo inavyokupa raha, itakupa raha katika nafsi, itakupa raha katika mwili, itakupa raha katika matendo, itakupa raha katika riziki zako, itakupa raha katika mafanikio ya kila unachokiendea biidhnillahi alkarim. Ndugu zangu, tujisajili sana insha Allah, tujisajili, ujihakikishie wewe na familia yako, usiwaache wanao, usiwaache ndugu zako, vipenzi vyako, wasajilie, na insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Namalizia, tunawaomba wale ambao pia Mwenyezi Mungu amekupeni uwezo, tupate mbuzi. Huwezi peke yako, basi shawishi wengine watatu wanne, fanyeni utaratibu angalau mtupatie mbuzi mmoja au wawili au watatu. Wale mbuzi faida itarudi kwako we mwenyewe, we mwenyewe faida itarudi kwako. Tumetoa mkasa hapa uliotokea katika ardhi ya Sweden, sitaki kurejea tena. Mkasa ambao kuna mtu alikuwa anaumwa mapafu yameliwa na kansa pamoja na maini. Madaktari wakamwambia wewe ni mtu wa kufa tu ndani ya masiku 30, mwezi mmoja. Lakini alichokifanya alitoa kipande cha nyama kuwalisha yatima. Kilichotokea ni nini? Allah akamponya maradhi mazito ambayo madaktari walimkatia tamaa. Ni hatari sana. Sasa jisajili, organize na wenzako, mtupatie pia wanyama hawa ili siku hiyo tuweze kuchinja wanyama wa kutosha sana hapa. Na inshallah jinsi ambavyo tutavyokuwa tukichinja wanyama wa kutosha ndipo majambo yatakwenda vizuri zaidi. Hii ni amri ya mwenyewe Allah. Allah anasema fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Allah na uchinje. Pale unapochinja ibada inakuwa nzuri sana. Chinja kwa ajili ya Mola wako. Yupo mama yetu hapa alitupatia mbuzi mmoja, mashallah, Allah amjalie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu aanze kuyatengeneza majambo yake kabla hata hatujachinja mbuzi huyo. Allahumma amin. Wapo kaka zangu katika ardhi ya Uingereza wamejitolea tayari mbuzi kadhaa. Wapo ndugu zangu Marekani wamejitolea mbuzi kadhaa. Wapo dada zangu Oman wamejitolea mbuzi kadhaa. Yani pamoja wanajisajili na wanatoa mbuzi. Na yupo kaka yetu hapa hapa katika ardhi ya Zanzibar, yeye kafanya kitu kimoja, mimi naweza kusema ni maajabu mazito. Kajisajili yeye, kamsajilia mzazi wake mwanamume, kamsajilia mzazi wake mwanamke, kawasajili watoto wake, kawasajilia wake zake wawili. Huyo lazima tuseme mashallah. Mwingine sio hana, anazo, lakini mimi nimsajilie yule, bora nife, bora afe. Hii ni hatari. Anaweza, lakini mimi nimsajilie yule, mimi yule mme wangu, mme mwenyewe ana wake wawili. Unaona kazi hiyo? Dr. Haji anaambia eti bora nikampe mlevi. Sasa si vichekesho hivi. Mumeo ni mumeo tu jamani. Mume ni mzuri tu, si ndio eh? Tusemeni la ilaha illa Allah. Lakini kadhalika tufanye hivyo kwa ajili ya familia zetu, majambo yatakwenda vizuri. Tunakusisitizeni kwa sababu tunajua faida hii dua jamani, tunajua manafia, manufaa ya hii dua, lakini pia katika dua hii mayatima watapata nusura. Wakipata nusura, wewe yako yamekwenda. Ndiyo maana tunakushawishi na kukueleza katika suala hili. Zanzibar hapa tunao mayatima wengi, bara huko tunao mayatima wengi, watahudumiwa angalau hata masiku matatu manne ya ile sadaka uliotoa wewe itakwenda kwao, wewe hautakosa, wallahi hautakosa. Sasa ndio maana sisi tunatembea kifua mbele, tunasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun Allah amri yake kitaka kitu kinakuwa tu, na hii dua inakuwa dua kun fayakun, majambo yanakwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa tujiandikishe mapema ndugu zangu. Hapa watakuwepo mashekhe wakubwa, atakuwepo Sheikh Hilali Shaweji Makarani Kipozeo, mmezoea kumwita hivi Sheikh Kipozeo, tutakuwa naye hapa katika wanavyoni wazuri sana mashallah. Pia hapa tutakuwa naye Sheikh Anwari Jongo, Asalul A'dha, asali ya wanadamu. Ukimsikia ladha yake Sheikh Anwari Jongo unatamani asimalize katika kuongea. Tusemeni la ilaha illa Allah. Lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakuwa na Sheikh Rajab Salum Juma Al-Qushairi Ash-Shirazi, bingwa huyo katika kushambulia katika dua. Huyo ni kiungo mshambuliaji hatari sana. Tusemeni la ilaha illa Allah. Lakini kadhalika tutakuwa na Sheikh Rashid Pilingu, mwamba huyu katika wanavyoni ambao mimi binafsi namkubali sana. Kaka yangu huyu Sheikh Rashid Pilingu ni mtaalamu mzuri sana katika majambo haya. Allah amjalie kila la kheri, atakuwepo hapa na habari zake mtazisikia. Tusemeni insha Allah. Tena insha Allah. Tena insha Allah. Habib Othman Mazinge naye atakuwepo hapa, Sheikh Mazinge. Tusemeni insha Allah. Na mashekhe wengi watakuwepo hapa biidhnillahi alkarim. Tusemeni insha Allah. Tena insha Allah. Tutakuwa na Maalim Hussein Al-Falaki. Mwamba huyu Maalim Hussein Al-Falaki pia tutakuwa naye hapa, mwamba. Yani hapa hakutakuwa na watu wa ujanja ujanja wa ovyo ovyo, watakuwa watu kweli siku hiyo ya tarehe 31. Tusemeni insha Allah. Allah tujalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Vyombo vya habari hapa vitakuwa vingi vya kumwaga. Tutakuwa na Saimgwao Online TV, tutakuwa na Masjidi Mtoro Online TV, tutakuwa na Jamaatul Khair Online TV, tutakuwa na Babu Deo Online TV na wengine wengi sana. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Na itakuwa live katika kebo ya Zanzibar hapa, hii itakuwa live siku hiyo. Pia tutakuwa na watangazaji wa redio Chuchu FM, karibu timu nzima itakuwa hapa. Tutakuwa na Allahu Akbar, tutakuwa na Bizo hapa, tutakuwa na Rashid Msabaha Telewende maarufu kama Spider. Tutakuwa na ukhti tumezoea sana kumwita Mzuri Mimi, tumezoea kumwita hivyo sisi. Anaitwa nani je? Ummul Khairi wa Zanzibar, Ummul Khairi wa Zanzibar. Ukimsikia anavyotangaza, anavyoflow katika ile taarifa ya habari, utasema ni Ummul Khair. Si mnamjua? Mmeshawahi kumsikia anavyo flow katika ile taarifa ya habari? Atakuwepo hapa, timu nzima itakuwepo hapa. Tusemeni insha Allah. Wallahi siku hiyo itakuwa ni raha tupu kwa kwenda mbele. Yaani wewe unaanza kuiona dua inaanza kujibiwa kabla haijafanywa, unaanza kuona. Wallahi Allah tujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali aina yake. Dr. Haji atakuwepo siku hiyo, Brother Mwinyi atakuwepo siku hiyo, Sheikh Sabasi Bel Kubra atakuwepo siku hiyo, Sheikh Ali Baruti atakuwepo siku hiyo. Nafikiri padogo hapo. Allahu Akbar. Mpaka flati atakuwepo. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور.